Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Msomaji wako ni Flora Godfrey. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa yatoa msimamo kuhusu ukomo wa ulipaji wa ada. Joto la uchaguzi nchini Kenya lazidi kupanda moto huku William Ruto akimpata mgombea mwenza. Na wanafunzi wa chuo cha afya Sabasaba wakaa mbele ya wanasheria. Moja kwa moja tunaanza na UoI Inside ambapo Rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa Elius William amewakumbusha wanafunzi chuoni hapo kulipa ada kwa wakati. Taarifa kamili na Lilian Mboya.
Ameyasema hayo wakati akizungumza na UoI TV ambapo amedai kuwa wanafunzi wakilipa ada kwa wakati wataepukana na usumbufu usiokuwa wa lazima ikiwemo kutoruhusiwa kufanya mitihani.
Of course tunaelewa na chuo kinaelewa pia kuwa kwamba tunatokea katika familia zetu za maisha ya kawaida. Kwa hiyo tu kilichotokea sasa ni kwamba wana insist wanafunzi wajitahidi kulipa, na itakapotokea kama imetangazwa deadline, wanafunzi wafahamu hiyo ndio deadline. Na wakati mwingine kumekuwa tu, wakati mwingine kutokana na utamaduni uliokuwepo, mwanafunzi anajua mwisho ni tarehe 30, lakini anatumiwa pesa nyumbani, anafanyia kitu kingine kwa sababu anajua, tusikatae hiyo ipo, kwa sababu anajua kwamba mwishoni hata baadaye naweza nikafanya nikalipa.
Nao baadhi ya wanafunzi wamesema kuwa ugumu wa maisha ndio unaosababisha kuchelewa kulipa ada, huku wakiomba uongozi wa chuo pamoja na serikali ya wanafunzi kuangalia upya suala hilo.
Kusema ukweli hili swala sio zuri, yaani kiwastani tu ni ngumu. Mazingira yenyewe ndo haya, wazazi wetu wanategemea kilimo, hali yenyewe ndo hiyo ngumu. Saizi kila kitu kimepanda bei. Hayo yote ni mambo yanatufesi sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hata hilo swala la ulipaji wa ada, kwa kweli tunaomba uongozi wa chuo hapo uangalie vizuri.
Mazingira tunayotokea ni tofauti. Unapomwona mtu yuko chuoni, kuna wengine wanalipiwa na bodi ya mikopo, lakini bado kuna kiasi cha pesa anaongezea. Akiweka ukomo ambao utakuwa ni hauna tena kusema mtu akija kulipa baada ya hapo kwamba atakuwa afanye tena mtihani, itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu kuna wengine tunategemea kukopa kwenye vikoba ndio mtu aongezee ile hela. Kuna mwingine anategemea boom la mwisho lile, amekalkulate mahesabu yake ndio analipa hiyo ada. Sasa itakuwa ni ngumu sana kwa mwanafunzi ukimwekea ukomo kwamba iwe ndio mwisho.
Kutokana na msimamo wa serikali ya Chuo Kikuu cha Iringa kuhusiana na ukomo wa ulipaji wa ada, wanafunzi wametoa maoni yao kuhusiana na mpango huo. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Lilian Mboya, UoI TV.
Wanafunzi na waumini wa dini ya Kikristo wamekumbushwa kuwa na upendo pamoja na kufanya kazi kwa bidii ili kujijengea maisha bora. Tuungane na Danford Peter kwa undani wa habari hii.
Hayo yamesemwa na paroko wa vyuo vikuu vilivyopo mkoani Iringa, Jordan Kiaga, katika ibada ya Dominika ya tano ya Pasaka iliyofanyika Kefol, Chuo Kikuu cha Iringa.
Tufanyiane mema, huko ndo kupenda. Tafakari hilo. Uwanja wa kwanza sisi tuwapende wenzetu kama Kristo alivyotupenda sisi, tukijitahidi kuwa wamisionari, yaani watangazaji Injili kwa wengine.
Kwa upande wao, wanafunzi waliohudhuria ibada hiyo wamezungumzia jinsi somo hili litakavyowasaidia katika masomo yao.
Yesu Kristo Mwokozi wetu anatufundisha namna ya kupendana. Ni kama wosia ambaye alituachia katika Injili ya Yohane Alituambia kwamba tupendane kama sisi anavyotupenda. Hiyo ndo amri kuu na wosia aliyotuachia kama sisi, kama wanafunzi wake, kama wafuasi wake.
Tunapitia magumu mbalimbali, lakini tunaposali na kufanya juhudi hatuwezi kukata tamaa wala hatuwezi kupata magumu kwa kiasi kwamba sisi tunaweza kuanguka kiimani. Hivyo kabisa, kupitia upendo, sala na kazi, sisi tunaweza kufika sehemu ambayo ni nzuri.
Paroko Father Jordan ametuongoza vema, lakini pia nimefarijika sana na mahubiri na mafundisho ambayo ameyatoa kutoka kwenye ile Injili ya Yohane ile sura ya 13. Kikubwa tumesisitiza upendo ambao tuliachiwa kama amri mpya, na kwa kuishi upendo, hiyo ni sababu ya sisi kuyafikia maisha yale ambayo tunatamani kuyafikia, yani ya ufalme wa mbinguni.
Mtazamaji wa UoI TV, hapa ni nje ya ukumbi wa Kefol ambapo ndani ilifanyika ibada ya misa takatifu ya Katoliki ambapo Father Kiaga amehusia kuhusu upendo, sala pamoja na kazi. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Danford Peter wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, haya ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zinazoletwa kwenu na Innocent Hamidu.
Kufuatia ruzuku iliyotangazwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kupunguza makali ya maisha kwa wananchi, UoI TV imezuru katika kata ya Kihesa kuona hali ya kiuchumi ilivyo kwa sasa na kupata mtazamo wa wananchi juu ya ruzuku hizo zinazotarajiwa kuanza Juni mosi mwaka huu. Na hapa wananchi wanatoa maoni yao.
Bei ya bidhaa ziko juu, kwa mfano unga, mchele.
Ni alizopunguza kwamba mafuta yaje yawe chini, mwananchi aende vizuri, iwe endelevu, sio kwa muda wa mwezi wa sita, mwezi Juni na mwezi Julai, iwe mwanzo wa mwaka basi iwe imeishia hapo. Hapana, tunaomba endelevu kwa mwananchi wa chini, hajui.
Imekuwa ni ngumu, vitu vimepanda bei, hasa nauli zimepanda bei, yani watu inapelekea mpaka hatua kutembea kwa miguu na wakuta wanakatiza huko vichochoroni. Watoto shule, hali imekuwa ngumu, hasa nani usafiri wa aisi na nini na kila kitu.
Kwa upande wake, mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, John Masesa, ameelezea faida za ruzuku kwa wananchi.
Niwatie tu moyo wananchi, maana yake kama mheshimiwa kachukua jukumu hili la kupunguza bei, naamini kabisa hata zile import duty vile vile itakaa Wizara ya Fedha ambayo inahusika masuala ya importation pamoja na watu wa TRA, naamini watapunguza zile import duty, cost zote zile za kuingiza bidhaa mafuta hapa, usafirishaji kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kutoka labda kule kule world market mpaka hapa nchini kuja kumfikia mtumiaji wa mwisho.
Hivi ndivyo mwanauchumi alivyoelezea jinsi hali ya maisha ilivyokuwa magumu kwa wananchi na sababu ya ugumu wa maisha kwa wananchi. Lakini pia ameelezea ruzuku itakavyokuja kusaidia baadaye kupunguza ugumu wa maisha. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Innocent Masorwa, UoI TV.
Asante sana Innocent Hamidu kwa kutupasha habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwenu na Lulu Mpalanzi.
Wakati joto la uchaguzi nchini Kenya likizidi kupanda, mgombea urais William Ruto kupitia chama cha United Democratic Alliance UDA amemchagua Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza katika uchaguzi unaotarajiwa kufanya mwezi Agosti mwaka huu, huku baadhi ya wakazi wa Karatina wameonekana wakisherehekea uteuzi huo wa mwezi wa mgombea urais William Ruto ambaye ni Rigathi Gachagua. Jeshi la polisi limezagaa katika mitaa ya mji mkuu nchini Sri Lanka kufuatia maandamano dhidi ya serikali kuhusu kupanda kwa gharama za maisha zinazoendelea nchini humo. Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa nchi hiyo Rajapaksa alijiuzuru huku waandamanaji wakisema hawataacha hadi rais wa Sri Lanka aondoke madarakani. Hotel, mabasi, magari na hata nyumba za wanasiasa mashuhuri zimeharibiwa vibaya na nyingine kuchomwa moto. Sehemu za mji mkuu wa Sri Lanka, Colombo, kulikuwa na hali tete siku ya Jumanne. Nusu ya magari yaliyochomwa yanaonekana kutoa moshi, mengine yamesukumwa kwenye ziwa. Mabasi yaliyoaminika kutumiwa na wanaomuunga mkono Waziri Mkuu Mahinda Rajapaksa, waandamanaji walihusika kuyachoma. Siku ya Jumatano kulikuwa na mapigano makali kati ya serikali ya waandamanaji wanaopinga serikali ya wanaomuunga mkono Rajapaksa. Baadhi ya mapigano hayo, waziri mkuu alitangaza kujiuzuru kwake, ambako rais wa nchi hiyo aliidhinisha.
Asante sana Lulu Mpalanzi kwa kutupasha habari za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa na Johnson Jumanne.
Wanafunzi wa kitivo cha sheria wameendeleza ubabe kwa kuwabugiza mabao 4-0 wanafunzi wa chuo cha afya Sabasaba. Ushindi huo wa wanasheria ni mwendelezo wa ushindi wa tatu mfululizo katika kujiandaa na mashindano ya vitivo Chuo Kikuu cha Iringa. UoI TV imepata wasaa wa kuzungumza na makocha wa pande zote mbili, nao walikuwa na haya ya kusema.
Dhumuni ya game hii ilikuwa ni kupata first 11 ya Green First 11 kwa ajili ya kuelekea na michuano ya Interfaculty, lakini pia kupata timu ambayo itaweza kuwakilisha kitivo cha sheria. Siri ya mafanikio nadhani cha kwanza anajua Mwenyezi Mungu, ila cha pili ni masuala ya work rate na wachezaji kuchambua majukumu yao na kuhakikisha kwamba any sort of loose ball basi wanaifanyia kazi na kuhakikisha kwamba all the counter attacks pay off.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, lakini japokuwa tumepoteza, naamini next time tutaweza kujifunza kulingana na makosa yaliyotokea kwa siku ya leo. Na nawashukuru sana wapinzani wetu kwa kutuheshimu na tumeshirikiana nao vizuri vyema mwanzo hadi mwisho wa mechi. Shida ya kwanza nahisi ni game pressure, kwamba wachezaji wangu walikuwa na pressure na mechi, na kitu kingine huenda ni mazoezi. Kwa hiyo timu yetu kitu ambacho naona kimetusumbua sana ni chemistry, kwamba tumekosa chemistry, lakini ukiangalia performance ilikuwa ni vizuri. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo, na wanavyosema mpira ni makosa. Tumefanya makosa, timu yetu wamescore, wamepata ushindi, na hongera yao sana.
Na hii ni baada ya dakika 90 ya mtanange mkali kabisa uliopigwa hapa katika uwanja wa Kigonzile, ambako kulikuwa kuna mechi ya kirafiki kati ya kitivo cha sheria na chuo cha afya Sabasaba, na baada ya kitivo cha sheria kupata ushindi mzito kabisa wa bao 4-0, na huu umekuwa ni mwendelezo mzuri kabisa wa kitivo cha sheria kuendelea kushinda mechi zao za maandalizi dhidi ya ligi ya chuo. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Kigonzile, mimi ni Johnson Jumanne wa UoI TV.
Huyo alikuwa ni Johnson Jumanne akitufikisha tamati habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa UoI TV, tunakutana katika kipengele hiki cha msamiati wa leo.
Siku hii ya leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba bura. Nini maana ya bura? Bura ni msamaha anaopewa mtu ili asilipe deni la mahari au deni jingine lolote la pesa. Bura ni msamaha anaopewa mtu ili asilipe deni la mahari au deni jingine lolote la pesa. Na kwa sasa twende tuungane na mmoja wa wanafunzi kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye ataenda kututungia sentensi kutokana na msamiati wa leo unaosema bura.
Langu naitwa Jennifer John Mdegela, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Napenda kutunga sentensi kwa kutumia msamiati wetu wa leo unaitwa bura. Kaka yake Asha alipokwenda kutoa mahali alipewa bura.
Rafiki yangu alipokwenda kuoa alipewa bura. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa siku ya leo, mtazamaji wa UoI TV. Tukutane tena katika msamiati wa siku ya kesho. Jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Hiyo ndiyo maana ya msamiati bura. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Telegram at UoI Television. UoI TV tunakwambia njoo hata ukiwa na viatu vyako pekee, maarifa utayakuta huku huku. Ulikuwa nami Flora Godfrey. Asante.